Kashindye.
Tunaitamani Igunga ambayo tukitaka kwenda kijiji jirani kuna barabara. Leo mzee huyu kajionea maajabu, magari yanaenda hivi kama yanaanguka yanarudi, hakuna barabara. Kata ya Mwashiku ni tajiri, ina dhahabu siku nyingi, lakini haina barabara. Ila barabara ya kuja kuchukua dhahabu zetu pale ipo, ya kuja kwa wananchi huku hakuna. Tunatoka hapa tunaenda Kinungu, barabara nzuri ilikuwepo hapo, mimi nilikuwa napita kwenda Shinyanga, leo haipo, itabidi tuzunguke mbali sana. Kwa hiyo mimi siwezi kuendelea kuwa pale ofisini ninafanya kazi za kukagua shule wakati mama zangu, bibi zangu, dada zangu wanapata shida ya kuchota maji mbali. Tena kana kwamba hiyo haitoshi, sasa hivi CCM wamepandisha sana bei ya mafuta, wameweka kodi zaidi ya 21 kwenye lita moja ya mafuta, bei imepanda sana. Nina rafiki yangu mmoja Rwanda aliniambia sisi kwetu mafuta ni shilingi 1035, wanayatoa Dar es Salaam wanayapeleka Rwanda, sisi na wanapita hapa Igunga na wanalipa ushuru wa barabara zetu na bandari yetu, lakini wanauza 1035, hawataki kuweka kodi kwenye mafuta. Serikali ya CCM imeweka kodi kwenye mafuta. Sasa mafuta ya taa yamepandishwa ili kuwaokoa mafisadi wanaochakachua diesel. Mama wa Igunga ashindwe hata kununua mafuta ya taa. Sasa kina mama wanaanza kupika, wanamulika na kijinga cha moto hivi, anamuita mtoto, njoo nimulikie, mafuta ya taa yamepanda bei. Siwezi kuendelea kufanya kazi. Nataka mnipe kura niende bungeni nikamuulize huyo waziri wa nishati, unafanya kazi gani wananchi unawarudisha kwenye maisha ya ujima? Nipeni ridhaa hiyo, nitafanya kazi hiyo. Kina mama, baada ya kuwa mafuta ya diesel yamepanda sana bei, sasa wameanza kushindwa kwenda kusaga, wameanza kuyarudia yale mawe makubwa ya kusagia chini, wanafunga nguo hapa, yuko anasaga hivi kizamani, kwa sababu ya CCM. Halafu mtu anasema siwezi kuondoka, CCM imetutoa mbali. We hujihurumii.